Msingi ni kuboresha tu hizi curricula tulizonazo ili ziendane na mahitaji ya soko, na tunafahamu mahitaji makubwa ya soko ni kuongeza skills zaidi, yani zile products zetu au wanafunzi tunaowatoa wakitoka hapa wakienda makazini waanze kazi moja kwa moja. Hilo ndio lengo kubwa. Na kwa ufupi, huu mradi unafadhiliwa na World Bank project ambayo inaitwa HEET, Higher Education Transformation. Kwa hiyo kwa ufupi, karibuni sana na tunategemea sana input kutoka kwenu, kwa sababu nyie ndio mnaochukua wanafunzi tunaozalisha. Karibuni.
Mimi ni mhandisi Dr. Festo Richard Silungwe, ni mkuu wa idara ya Civil and Water Resources au tunaita idara ya ujenzi na rasilimali maji ambayo iko kwenye hii Shule Kuu ya Uhandisi na Teknolojia. Leo tuna zoezi muhimu sana la kushirikisha wadau, tunaita stakeholders, kupitia mitaala ambayo imepitia mchakato mrefu wa maandalizi ikiwemo tracer study, review kadhaa. Sasa leo tumefikia kwenye zoezi muhimu ambalo tumeita wadau ambao huwa wanapokea products zetu au graduate wetu wale wanaomaliza hapa na wanafanya kazi kule. Kwa hiyo ni muda wao sasa wa kuiangalia ile mitaala kwa ilipofikia, kama imekidhi vigezo ambavyo maana yake ni ule uwezo, ujuzi, skills, knowledge na vitu vyote ambavyo ni muhimu katika mitaala, lakini vile vile kama imezingatia mambo ya mabadiliko ya tabia nchi, gender, vitu vyote muhimu. Kwa leo wanao nafasi ya kuipitia ile mitaala na kuangalia kama imekidhi vigezo na kutushauri wapi pa kuboresha, wapi labda pa kuongeza, wapi pa kupunguza. Ndo hasa dhima ya kikao hiki cha leo. Haya marejeo au review hii inayoendelea curriculum ina ufadhili wa moja kwa moja wa hii programu yetu ya HEET. Kwa ni mwendelezo wa hii programu ambayo ni ya miaka 5. Mnajua tumepata pesa nyingi ambazo zinaboresha majengo, zinasomesha wahadhiri wetu, lakini moja ya kipengele muhimu sana, unaweza kuboresha majengo na wahadhiri, lakini kama hujarejea mitaala yako utatoa watu wale wale. Kwa hiyo imetoa fursa ya kufanya marejeo ya mitaala ili kukidhi vile vigezo vyake kama ambavyo nilisema mwanzo. Kwanza watu wawe na ujuzi, watu wawe na uelewa wa mambo ya mabadiliko ya tabia nchi, watu gender sensitive, vitu vyote hivi vihuimu kwenye mitaala. Kwa hiyo tunashukuru kwa kweli kwa serikali kutuwezesha kupata hizi fedha ambazo zimesaidia pamoja na kuboresha miundombinu ya chuo, lakini kuboresha mitaala yetu ambao sasa tunategemea tutatoa wataalamu wenye ujuzi zaidi.
Naitwa Dr. Proches Msugula. Mimi ni mwadhiri hapa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, ni mkuu wa idara ya uhandisi kilimo ambayo iko chini ya Shule Kuu ya Uhandisi na Teknolojia. Katika shughuli ya leo tumeita wadau ili waje kutupa maoni yao kwa ajili ya kuboresha mitaala. Ni zoezi ambalo lipo linaendelea katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Ni zoezi ambalo linatakiwa liwepo kila baada ya kipindi fulani, lakini kwa sasa tumefanikiwa kwamba kupitia mradi wa HEET umeweza sasa kufadhili zoezi hili. Zoezi hili limechukua hatua ndefu sana. Tulianza kujitathmini kama chuo, kujua mahitaji yetu ya ku review degree program na kuanzisha zingine mpya, lakini pia kuna tracer studies zimefanyika, lakini pia kuna market survey ambazo zimefanyika. Kwa hiyo katika taarifa zote hizo zikatusaidia sasa kuanza kureview degree zetu na kuanzisha zingine. Sasa baada ya kufanya hivyo, tumefikia hatua sasa ya kuhusisha wadau kutoka sehemu mbalimbali ili sasa watupe maoni kuona ni jinsi gani tunaweza tukakamilisha zoezi hili. Kimsingi ni kwamba review au uandaaji wa Curriculum, zoezi la sasa hivi linalenga sana kwamba tuangalie sasa wanafunzi wanapomaliza kwamba wataweza kufanya nini, sio kuangalia kwamba wakimaliza watakuwa wanajua nini. Takiwa tuangalie kwamba wakimaliza watafanya nini huko katika soko la ajira, katika kuajiriwa au kujiajiri. Kwa hiyo kimsingi tumewaita wadau mbalimbali wapo hapa ili waweze kutusaidia kuboresha curriculum zetu.
Injinia Lewanga Hamis Kasea ni injinia kutoka Wizara ya Kilimo, Tume ya Taifa ya Umwagiliaji, mkoa wa Morogoro. Nimekuja kushiriki kwenye kikao hichi muhimu sana, wanaita kikao cha wadau kwa ajili ya kujadili mabadiliko au kwa maana kwamba mapitio ya mitaala kwa wanafunzi ambao wako chuoni na ambao watakuja kuingia chuoni baadaye. Mimi kama mdau nashukuru, naona ni forum nzuri kwa sababu sisi ambao tupo kule field kuna vitu tunaona kabisa tunatamani sana vyuo vikuu visimamie ili wanafunzi wanaotoka hapa chuoni wawe navyo, kwa sababu unajua kwa sehemu kubwa wanafunzi wengi wanamaliza chuo wanatoka sana na knowledge, yani wanakuwa na idea tu kwamba kitu hichi kinafanyika hivi na nini, lakini sisi kule chini kwenye field tunapenda sana tupate watu ambao sawa watakuwa na knowledge, lakini kwa namna moja au nyingine watakuwa tayari wana uwezo wa kufanya kazi. Yaani ukimchukua tu knowledge yake pamoja na labda kwa namna ambavyo wameandaliwa chuoni, basi anaweza akaingia moja kwa moja kwenye kufanya kazi. Kwa hiyo sisi tumekuja hapa, lengo letu kubwa ndio hilo, na kwa kweli nawapongeza sana waandaaji kwa sababu ni jambo zuri sana ambalo msipolifanya jambo kama hili mtakuwa mnafanya vitu katika utaratibu ule ule mliouzoea, lakini kwa kushirikisha wadau basi tutakuja na kutoka na kitu kimoja ambacho kitakuwa ni kizuri kwa ajili ya taasisi nzima na nchi yetu kwa ujumla. Kwa hiyo mimi kama injinia wa umwagiliaji nimekuja hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nashiriki vizuri na nitatoa yale mawazo ambayo mimi nayaona yanaweza yakasaidia taasisi kwa maana chuo kikuu cha Sokoine kuweza kuendeleza mainjinia wetu baadaye wakitoka hapa tuweze kufanya nao kazi vizuri mtaani na kuendeleza ujenzi wetu wa taifa.
Jamari Mdirikati, nasoma shahada ya kilimo cha umwagiliaji na vyanzo vya maji, nipo mwaka wa 4 na nimehusishwa katika zoezi hili la kubadilisha mtaala wa elimu wa hapa chuoni kwetu. Zoezi hili lina umuhimu sana, mfano ni katika kuendeleza na kuboresha baadhi ya vitu vilivyokuwepo. Vitu hivyo ni baadhi ya sera za serikali ambazo tunaendelea katika kilimo cha kisasa zaidi, na vitu hivyo vikiwezeshwa vikaingiza katika mtaala wetu, itawezesha sana kutoa watu waliokuwa na elimu na ufanisi mzuri katika utendaji wao wa kazi. Ushirikishwaji wa wadau katika zoezi hili ni muhimu sana, kwa sababu wadau wenyewe huko makazini ndo wanaotenda kazi na wadau wenyewe ndo wanaotupokea sisi wanafunzi wanaotoka huku chuoni. Kwa hiyo wao ndo wanaweza wakajua uwezo wa wanafunzi wanaotoka nao huku shuleni na kwenda nao huko makazini. Kwa hiyo wakihusisha wao, wanajua ni vitu gani viongezwe na vitu gani vipunguzwe katika utendaji kazi wa huko sehemu waliopo hao wadau.